Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Madam, si uache madam, shida.
Nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja.
Haya, nipe simu yangu
kama unajua haucheat, si uache tu
Ngoja, ngoja kidogo.
basi.
nisome.
Ngoja malizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja.
Kwani watu wanamisiananga?
Kukumisi aje?
Feeling.
Give me my phone.
Ngoja, ngoja.
Madam, acha kuning'ang'anya simu.
Feeling inakujia, feeling inakujia wapi hapo?
Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakujia wapi hapo? Eh?
Acha kulalia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
ati
Give me my phone.
last born yako si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si watu kaenda uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madamu, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
sasa mimi unanichapia nini?
wachana na unamchapa kwa nini?
Mbona unanichapia?
Na unasikia kwamba simu zinaharibu ndoa mingi sana.
Lakini si imetoka kwa mikono yake akiandika.
Ndio nakuuliza, umesikia simu zinaharibu ndoa mingi sana?
Ndio sana eh.
Unasikia? Na unajuaje kama hiyo ni njia moja ya kuharibu ndoa?
Eh. Amekuja bila mtoto tukapata mmoja.
Lakini hata saa hizi huna ukweli.
Unaona?
Huna ukweli kama huyu mtoto ati ni wake.
Siwezi kosa, sina, niko na ukweli lakini juu yeye ndiye ameandika hiyo.
Huna ukweli juu naona ni simu imeelezea, sio ati ni.
Lakini si yeye ndiye ameandika hiyo message.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV's here. Now we are here and I'm trying to give the chance between the mother-in-law and the son-in-law so that they have their own conversation about the matter yenye inaendelea saa hizi, cause pia si tulianza na tunataka tusikize wao wenyewe wanaelewanaje kama wanafamilia ama wataelewanaje kama kifamilia. Sitaki kuinvolve sana, lakini mi penye wananihitaji, I'm just behind the cameras. Mali nitahitajika, I will be just chipping in, nasikiza mambo yao yanaendelea namna gani. I think ma'am you are okay? Yeah, ma'am karibu tu uongelesha huyu kijana. Hii sasa hii nawekanga hapa. Ma'am usiseme huyu kijana anatembea na pecs. Si pecs. Hii ni kitu ya kamera. Karibu ma'am.
Hey, kijana wangu sasa mi sielewi mambo yanyu na hii ndoa yenyu.
Wema.
Kwa maana mmekuwa mkigombana hapa hivi hapa hivi, sasa tena nasikia Jose. Sasa mnataka aje?
Mimi hata huyu mama, huyu msichana wako mimi nimeshindwa na yeye. Kulingana hii mambo anafanya, hata wewe unajua si mambo mzuri.
Lakini hajawahi fanya hivyo tena, amewahi kufanya tena.
Hata singe notice kama mambo iko hivyo, lakini ni tuseme tu ni bahati tu.
Tumesema kosa ni kurudia, kosa ni kurudia.
Lakini
So kuna msamaha. Hata sisi kaa tu kusameheana, ndoa yetu haingefika mahali imefika. But ni vizuri kusameheana kaa bibi na bwana, mnakaa chini, mnasolve mashida zenyu, ndio mnaelewana.
Sawa, sikatai mambo, lakini kwa ile mambo mimi bado naumwa sana.
Juu
Hata kama ni kusamehea sio sahi.
saa hizi yes, sikatai mtoto wangu ameko na kosa, lakini msema ukweli hajatokezea. Hiyo ni simu, naelewa.
Lakini unajua
Unajua hiyo sio kweli, juu simu ndio imeongea. Unaona, huyu bibi yako hujaenda ukamkuta wakiwa na mwanaume wamelala na yeye, ni ukweli? Ulimkuta na kasini yake?
hapana.
Hukumkuta. We ulikuta simu tu ukaona message, si ndio?
Sasa unataka kusema
So hiyo haijamaanisha walilala na yeye, juu simu ndio inaongea.
hata unashikia upande yako upande mmoja kwa mtoto wako.
Hapana, si uko saidi ya mtoto wangu. Unasikia? Si uko saidi ya mtoto wangu, lakini msema ukweli hajatokezea.
Lakini unajua,
Na sasa wewe kusema ati hutaki mtoto wangu na kosa hatujajua. Unaona?
lakini hata hiyo mambo hata
Hiyo ni kama vile mtoto wangu, acha nikuelezee. Ni kama vile nimepanda, unaona? Ile kitu haijamea. So hatujui ni nini nilipanda huko. Ni lazima ishoot ndio tujue ni nini nilipanda.
lakini unajua mama,
Sasa ile ni kitu ilipandwa lakini haijashoot tujue. Juu unaona msema ukweli hatujasema tunaenda huyo DNA tujue mtoto kama ni wa Jose ama mtoto ni wako.
Lakini hata kama mimi angepata hizo message kwa simu yangu, unaona? Bado ingekuwa tu hivyo vile iko.
Lakini for sure baba, tuseme for sure kama hukuona hizo message huku umemshuku,
Hmm? Singemshuku juu nilikuwa nimemtrust sana.
umemtrust kama bibi yako.
Yeah.
Kwa hivyo wewe message simu, na unasikia kwamba simu zinaharibu ndoa mingi sana.
Lakini si imetoka kwa mikono yake akiandika.
Ndio nakuuliza, umesikia simu zinaharibu ndoa mingi sana?
Ndio sana, eh.
Unasikia?
Eh.
Na unajuaje kama hiyo ni njia moja ya kuharibu ndoa yako?
Sasa ni nani ametumiwa hiyo message ama ni yeye aliandika?
Unajua haijakuwa ikihappen, hiyo ni kitu imehappen once. Lakini ni vizuri kusameheana kama bibi na bwana.
Lakini unaona kama mwingi,
Wacha kuwa na moyo wa ugumu wa kusema huwezi ukasamehea mara ya kwanza.
kama ametumiwa hiyo message, ningesema yenyewe hawa ni wa kuharibu ndoa ya watu. Lakini yeye mwenyewe ameandika na amesend kwa Jose.
Ikiwa acha nikuambie, ikiwa mtu mnakaaga, mnapata watoto, mnasaa, na labda hata unaoa na mtoto ambao sio wake, sisemi sio wako juu sijui, unaona? Lakini tuseme kama ulimuoa na mtoto, si ungemkubali tu?
Hapo unajua ninge understand. Unaona? Nimeoa msichana na ako na mtoi. Unaona? Lakini huyo amekuja bila mtoto tukapata mmoja.
Lakini hata saa hizi huna ukweli, huna ukweli kama huyu mtoto ati ni wake.
Unaona? Siwezi kosa, sina, niko na ukweli lakini juu yeye ndiye ameandika hiyo.
Huna ukweli juu unaona ni simu imeelezea, sio ati ni.
Lakini si yeye ndiye ameandika hiyo message.
Unajua kama uliwakuta na Jose, yes, ukawakuta Rojin ukasema nilienda nikakuta Jose na Angel akiwa kwa bedroom moja, tutaweza sema huyu mtoto ni wa Jose. Lakini sasa ni simu. Simu. Unajua hata tuseme kama msichana wangu alikuwa anataka Jose, unajua ataweza muandikie kitu kama hiyo ndio amharibu.
Sasa si unaona mpaka mtoto amezaa naye mtoto.
Hujui kama ni ukweli, unajua ataweza muattempt hivyo ndio Jose akuje kwake.
Unajua before aseme tumezaa naye mtoto, kwa hivyo kuna mambo amefanya.
Na wewe umechunguza ya kwamba Jose anataka huyo msichana.
Unaona? Sasa hawezi sema ati namtaka juu hiyo mambo sio mzuri watu wakijua. Juu ni cousin yake.
Unajua unafaa uchunguze kwanza ujue yes ni cousin yake. Na wakikuja si Jose huwa anatembea.
Yeah. Hata hawezi sema huyu mtoto tumezaa naye juu anajua huyu ni cousin yake na itakuwa mbaya sana.
Na ulisia si Jose huwa anatembea kwako. Kuna kitu umewahi realize.
Anakujanga kwangu. Unajua siwezi weka kwa akili sababu huyu ni cousin yake. Hata namwachanga hapo mimi nikienda job. Unaona? Sasa singeweza kuweka kwa akili juu ni cousin yake na hawezi fanya mambo kama hiyo. Unaona?
Yaani ataweza kuja kwake na hakuna tabia. Unajua kuna character unaweza ona imechange. Uone hao watu wako in love.
Ni ngumu sana ndio yani usensi hao watu wanafanya maneno juu ni watu wameingiana na damu sana, yani kazi ni kama ndugu yako. Unaona? Sasa huwezi ingia sana tu uchunguze hii watu wanafanya nini, hakuna.
Hapana, unafaa ujue huyu ni bibi yangu. Kwa hivyo unafaa ujue bibi yangu anafanyaga, bibi yangu anaenda bwana yao. Sasa mimi singekuwa hapa by the way.
Na ungekuwa hapa.
Singekuwa hapa.
Ungekuwa hapa ndio. Lakini unajua
Singekuwa hapa. Sasa mnaniletea shida zenyu ni solve. Kwanza kitu yenye inaniuma sana mnaniita ni simu. Ati simu ndio inaandika message. Sio kitu yani umechunguza ukajua ati msichana wangu alilenda akarara akafanya simu.
Unajua
Na unasema ati utamdivorce hata mtaachana juu ya simu.
hapo niko sure percent.
Mimi nataka tuongee kama familia. Wewe ukae na msichana wangu na watoto wake hadi tufanye DNA ndio tujue msema ukweli.
Mimi siwezi kaa na mtoto wako kama hajaongea ukweli. Ona ukweli.
Na sasa tuseme umenipea mtoto wangu nikae na yeye. Si ndio? Watoto ni wako, mimi ndio nitakuwa nikiwalisha na nikiwapea kila kitu.
Sasa unajua hapo
Hiyo DNA ikifanyiwa isemekane mtoto ni wako na nimekuwa na yeye, halafu
hapo ndo tutajua baadaye ishe nini, lakini siwezi kaa na bibi.
hakuna kujua baadaye. Ni bibi yako, watoto ni wako, kwa hivyo kaa na yeye hadi tufanye DNA.
Mimi siwezi kaa na mtoto wako tena mama.
Mtoto ni lazima ukae na yeye.
Nakwambia hakuna. Hii mambo amenifanyia imenifikisha
Lazima ukae na yeye. Juu ulikuja ukaniomba msichana nikakupea. Na wakati aliharibika huku niambia msichana ameharibika.
Sichusinge sikuwa najua, unaona? Ni kitu yani nilikuwa nimeweka.
Ungeniambia msichana wangu ameharibika, anafanya, anafanya, anafanya. So huwezi ukaamkia one day useme ati nichukua msichana wako enenda na yeye, unaenda na yeye wapi?
Itabidi tu arudi kwao.
Hapana.
Sababu hii siwezi kaa naye.
Hiyo kitu nimekataa, siwezi nikarudi na msichana yangu. Mimi nilikuwa nimekuja kusolve doa yenyu. Na si kuja nimekuja niharibu doa yenyu.
Sasa Sasa tufanye hivi.
So mimi nakuja ndio tusuluhishe hii shida iko kwa doa yenyu.
Itabidi mahali anakaa sasa aendelee kukaa huko. Sijui ni kwa Jose ama ni kwa nani akae huko.
Unaona sasa hata alipotea.
Sasa alipotea.
Eh?
Alijua makosa ni yake.
Unajuaje alienda juu makosa ni yake?
Sasa kwa nini alipotea? Kwa nini alipotea? Ukiangalia.
Hiyo ndoa yenyu iko na shida mingi sana.
Kwa nini alipotea? Sababu anajua makosa amefanya. Na huwezi jua sasa yako wapi, anakaa wapi.
Na sasa hii mambo imekuwa magumu sana.
Kwa nini alitoroka?
Ha, mambo imekuwa magumu sana. Sasa itabidi tuite watu wa familia juu imekuwa magumu sana hata haieleweki. Wewe hutaki bibi ni wako. Msichana anasema yeye hajatoka nje ya ndoa. Jose anasema hata yeye hajawahi enda na kasini yake. So how comes? Sasa tunajua msema ukweli ni mgani? Hata ukikasirika kijana wangu ni lazima tuongee ukweli.
Msema ukweli ni simu.
Simu haijasema ukweli.
Inasema ukweli.
Haijasema ukweli.
Huwezi message huwezi toka tu.
Nimekwambia kitu ya ukweli ni DNA. Hiyo baba ya simu hakuna kitu tunafanya.
Na sasa mama, isemekane DNA ni ya mtoto si wangu, itakuwa aje?
Hapo tutasolve baadaye.
Sasa si ndio nakwambia kwa saizi itakaa naye.
Lakini siwezi nikabeba mtoto na sijui kama ni damu yako nimebeba.
Juu na hata mimi nakwambia siwezi kaa na yeye tena.
Hapana. Ni lazima mkae na huyo msichana.
Nikijua
Tuseme kaa huku jua, si ndio? Si bado mngekuwa naye na amani?
Lakini bahati mzuri nimejua.
Ongea ukweli. Si mngekuwa naye na amani?
Kama singejua tungekaa tu, lakini ningejua baadaye. Tu lazima ilijulikane.
Sasa jifanye huku unajua.
Lakini bahati mzuri nimejua mapema.
Jifanye huku unajua sasa. Ukae na yeye hadi tusolve hii mambo, tuende tufanye DNA tujue huyo mtoto wa pili kama ni wako ama ni wa Jose.
Tunaenda kufanya DNA.
Lakini mimi nashindwa cousin how?
Sasa hiyo swali unasauliza mtoto wako.
Is it possible? Namuuliza akiwa wapi, si amepotea?
Akijua makosa ni ya nani, ni amefanya makosa.
Amepotea, so namuuliza akiwa nani?
Unaona?
Hebu tutafute huyo Jose na Nejo tena na mama yake sasa tujue hii story kwenye
So
Hata mimi nilikuwa naonelea hivyo.
simefikia.
Unaona, the best thing was that kama mngetafuta Jose, kwanza mama ya Jose na Jose. Alafu hii kitu mkae chini kama wanafamilia. Wacha nikwambie kitu kimoja mama. First thing, mimi nimewahi host ni nyingine ya nilipata brother na sisters wamepata mtoto. Of which kulingana na mila yao ya hiyo kabila nilifanya, hiyo ni laana. Unaona? Hizo ni laana, mtoto hawezi kubalika. So kesi kama hii tusiichukulie juju. Tujaribu tujue ukweli. Mtoto wako pia kwenye yako pia akuje aongee ukweli. So from there we can know what to do, si ndio? Utapata maybe kama kuna maombi inahitajika tunaweza fanya hiyo maombi. Utapata maybe kama kuna vitu yafaa zifanyike zitafanyika, cause you never know kama watu wamechat. Ni ukweli bro, mama, mimi siwezi chat na wewe kitu haiko.
Kitu hakuna.
Hatuwezi andikiana message kwa kitu haiko. Lazima hiyo kitu iko na inaendelea.
Mi sikatai na sikatai msichana wangu, lakini hii mambo nataka DNA ifanyiwe, tujue huyu mtoto ni wa huyu ama ni wa Jose.
Ndugu yangu, kweli tufanye DNA?
Mimi niko ready.
But sasa tutafanya DNA akiwa kwako ama akiwa nje?
Mimi siwezi fanya DNA akiwa kwangu. Aende kwao ama aendelee kukaa mahali anakaa saa hii.
Alitoka jana.
Vile alitoka hajarudi. Alilala huko.
Na mtoto ako wapi?
Watoto wako kwa nyumba.
Hata hajakuja kushughulikia mtoto.
Hajakuja kushughulikia watoto.
Na sasa wewe utakaa na watoto ama utawapeleka kwa nyanya yake?
Sasa itabidi nipeleke kwa nyanya yake.
Mama, unaichukuliaje kuleta watoto?
Mimi nisiletee watoto. Msichana nilipeana. Unajua walikuja wakaniomba doa. Na nikiwa kama mama nikawapea doa. Unaona? How come sasa waniletee watoto?
Walilipa mahari?
Wametoa mali lakini hawajatoa yote, lakini mbona waniletee? Sasa hizo ni shida za kwao. Sasa mimi kuniambia ati nichukue mtoto DNA ifanywe, niwafanye DNA. Kama DNA ikionyesha mtoto ni wa Jose, tujue vile tutasolve nini hii mambo.
Hii mambo.
Ikionyesha ni yake, bibi ni yake na
Na watoto.
Hapo sikatai.
watoto. Lakini mtawezaje fanya DNA wakiwa kwangu? Si ni kuonekana hata yeye ameshokeshwa na bibi yake.
Sasa Na mimi siwezi fanya DNA akiwa kwangu na amenikosea.
Wewe unataka mtu wa kukusaidia shida zako juu kwa nini unipe watoto wako nile?
Unaona? Mimi sifanyi
Na bibi yako nile?
Kwanza DNA ifanyiwe ndio nishukue watoto wangu ikiwa huyu ni mtoto ni wa Jose.
Haya, malizaneni basi.
Na mimi siwezi kaa na yeye hapo ati tuende tungoje tuende tufanye DNA, hapana. Na mtu amenikosea. Siwezi kubali mama. Mama, nimekuheshimu, nimekuheshimu.
Mimi sibebi bibi yako. Ulinikuja ukaniambia unataka bibi na nikakupea.
Nimekuheshimu sana hii miaka.
Ungeniambia hukumtaka wakati ulikutoka kwangu.
Lakini unajua singejua kama ni wa hii tabia.
Sasa kuna kuaje ati mnakuja kuniambia ati mambo ya ndoa, ati ndoa imeharibika, ati nibebe mtoto wangu? How? Is it possible? How? How? Hebu jiweke kwa kiatu yangu. Eh? Nimefunga kazi yangu mtoto wangu nikuje kwenyu. Alafu unaniambia isitoshe unaniambia nibebe ati watoto wangu. Na mtoto wangu wote niende na hata tugae watoto wangu niende na watu wapi?
Na mimi mama sitakaa na wao.
Is it possible ati tufanyiwe DNA?
Sitafanya DNA akiwa hapa kwangu.
Hii si baby mtoto, nilikupea bibi na nikakupea akiwa wako wa maisha. So sijui vile unaniambia ati nibebe tena mtoto wangu. Kuna uwezekano unirudishie mtoto wangu vile nilikupea?
Lakini ujue makosa si yangu hapo.
Nirudishie swali yangu.
Makosa si yangu.
Kuna uwezekano unirudishie mtoto wangu vile nilikupea akiwa msichana?
Kama ni mimi nimekosea ndio ungeniuliza hiyo swali.
Niulize.
Unaona?
Nakuuliza hata saa hizi. Kuna uwezekano unirudishie? Juu kuniambia hata wewe sioni kama unaangalia saidi yangu. Juu kuniambia hiyo aibu yote. Can you imagine? Nimembeba na watoto. Alafu DNA iseme walikuwa wako. Hiyo ni aibu gani nitakuwa nimepitia?
Basi kitu iko, wacha wakae mahali ameenda. Sijui ako wapi saa hii.
Sasa so watoto waende na huko,
Yes, itabidi akae na wale mahali ako saa hii.
wewe huwezi ukakaa nao kama baba ya watoto.
Tujue ukweli. Sasa watoto ndawasaidia aje mimi niko job? Ndakaa na wao aje mimi niko kazi?
Kwa hivyo watoto ni wa mama. Watoto ni wa mama.
Sasa akae na wao mahali anakaa.
Nakuuliza, watoto ni wa mama sio wa baba.
Hata basi hata hapo ni mtoto mmoja tu ndio wangu.
Unajuaje?
Si kulingana vile alikuwa anaandika message.
DNA haijasema.
Lakini kwa saa hivi aliandika message.
DNA haijasema. So mi sijaelewa kitu yenye mnaniambia.
So
So mimi sitaki kupitishiwa aibu.
mimi ningekuomba
Kama vile ulikuja na heshima kwangu ukaniomba msichana wangu Ejo awe bibi yako wa maisha. So ningetaka hivyo hivyo ukae na yeye, DNA ifanyiwe tujue ukweli.
mimi hawezi kaa kwa nyumba yangu tena saa hii. Nimekata kauli.
Na mimi hawezi akarudi kwangu na mtoto na sio mimi nilizaa.
Asi mahali yako akae na watoto.
Na mimi siwezi akakaa kwangu juu. Atakaa kwangu kivipi?
Asa basi mahali yako akae na watoto.
Hajui kadi kwenye yako si ulimtupa.
Sasa mimi
Kwanza kitu ya kukasirisha sana ni eti huku niambie mtoto wangu ako nje.
si umeona alitoroka hapa akaenda.
Huku niambie mtoto wangu ako huko nje anasurura ama akanarara wapi ama ako wapi. Ungejiita uniambie mtoto wako sijui kwenye yako. Naona hata huko makosa.
Makosa
Tungesema tuende akute ameurua huko.
so hata wewe umeona ametoka tu hapa akitoroka.
Ameuana huko nje.
Sasa hapo mimi juu mwenyewe
Ningeuliza nani? Acha tujibu swali yangu, ningekuuliza.
ungeniuliza mimi, Ningekwambia ametoroka mwenyewe, hata mwenyewe ametoroka ukiwa hapa.
Ungeniambia mtoto wangu ako wapi? Hafai kutoroka.
Sio?
Unafaa unishikie mtoto wangu niambie huyu mtoto kutoka saa hizi simtaki.
Lakini hata mwenyewe
Juu ulimtoa kwa mikono yangu na nikakupea.
ametoroka mahali huko, ametoroka ameenda. Ni hivyo vile ametoroka, alitoroka ile siku hivyo hivyo. Ningemshika aje? Ningemshika wapi? Na ametoroka hivyo hivyo tu.
Sasa pahali imefikia sasa tutafutiwe huyu Ejo na tutafutiwe mama yake na huyu mama ya huyu tutafute sasa mama ya Jose watafute wote tusolve hii case.
Itabidi hivyo juu sasa mimi mahali imefika, mimi siwezi kubali mambo kama hii.
Hata mimi sasa mmenishida juu sasa nimejaribu kuongea na wewe unasema hivi, Jose anasema hivi, Ejo anasema hivyo. Sasa tuite sistangu tujue shida imetoka wapi. Sasa pahali imefikia sistangu akuje tujue shida imekuja wapi.
Itabidi hivyo.
Mmeelewana mama? Mmeconclude aje?
Tuite wazazi sasa wa Jose.
Muite wazazi.
Wa Jose.
Tuite wazazi wa Jose wakuje, tujue mtoto tunapima aje, tunafanya aje, simama wenye inaenda, si ndio? My people, my world people.
My Kituo Smart KE TV family, mimi nimesema thank you for the time you have been with us. At Kituo Smart KE TV, comment down there. Si tufanye aje? Cause ninyi ndo mna commenting tufanye aje? Hao watu nyinyi wenyewe wamesema tuende kwa wazazi. Na wazazi mimi niko sure lazima tulete Mama Jose. Lazima Jose akuje hapo, huyu msichana akuje na tuende DNA, si ndio? So umekubali that atakaa kwako mpaka tufanye?
Hawezi kaa kwangu. Nimekataa. Hawezi kaa kwangu kama hatujafanya DNA.
Hawezi kaa kwako.
Hakuna.
Mam, utakaa na mtoto wako?
Kana nirudie vile alienda.
My people, Mova, sijakuita leo tangu asubuhi, wacha nikuite. Mova, umeyasikia?
Nimesikia hayo maneno.
Inakupeleka aje?
Hii ni mambo.
Mam, do you have anything to say kwa kamera? Kama tuko na kitu kuongea kwa kamera, do you have? Maybe.
Hii bora msichana wangu nirudishiwe vile, ikiwa narudishiwa vile alikuja. Kaa sio hivyo DNA ifanyiwe. Tujue msema ukweli.
Na wewe kuna kitu kuongea?
Mimi ninasema hivi. Mimi siwezi kaa na huyo bibi tena kwa nyumba kama hatujafanya DNA. Lazima tufanye DNA kwanza.
Wewe nami nasema hivi, mimi kama Kito nasema thank you for your support, comment, share, like and subscribe manze. Wacha tupatane next time kama watapatikana tena, na kama hawatapatikana basi tutaachia hapo. Tupatane next time. Bye bye.